Ndio nilikusikia maneno kwamba
That's why when I heard that
msichana amechumbiwa barua haifiki, kwa nini?
a girl has been engaged, the letters not go to her.
Kuna wasichana pande hizi walikasirika mpaka wakakataa kanisa,
Some girls this side, they were annoyed till they rejected the church.
maana walikuwa wanafuatwa na wana nani yeye?
Because they used to be followed.
Mbona barua za uchumba mnazijibu kifedhuli kwa nini?
Why are you responding to when you get the engagement letters, you don't respond to them well.
Kwani mimi nilipata barua wapi? Fulani aliandika barua, mimi sijapata barua ya.
They say, we've not got any letter with us.
Tukawa tunawaza zinaanguka kwa nani hizo barua?
We used to think, whose hand do these letters land?
Nani ambaye anapokea barua?
Who is receiving a letter?
Ni mwana amechumbiwa, ela yeye anaona huyu hafai kwenda kuolewa na huyu.
Our daughter has been engaged, but he feels this one doesn't deserve to go this, to be married by the, who is this?
Ni nani huyu? Haleluya!
Hallelujah.
Hata afanye njama barua hiyo aijibu yeye, na mvulana hatajua, ataona mvulana msichana amenikataa.
That he plans that letter, he answers himself. And the boy won't know. He thinks maybe the girl has denied him.
Mwingine akaona kukataliwa, alipoona amengoja hakuipata akaandika nyingine tena.
One was denied. When he waited for long, he wrote another one.
Sijui alipiga simu, mbona barua yangu hujaijibu, nijue niende mbele au ni.
I don't know whether he called. Why don't you answer my letter? I know whether I should move on.
Akasema barua ipi?
She said, which letter?
Si mimi nilikuandika barua na mbona hunijibu?
I wrote a letter to you. Why don't you answer back?
Kana mimi sijaipata.
She says, I've not got one.
Hujaipata?
Haven't you got one? Yes. Okay.
Yeye hakutafuta ilienda wapi, akaandika nyingine.
He never sought for the direction. He wrote another one.
Ndio nikasema oh.
So I said now, I saw one woman.
Niliona mama mmoja mwanawe ameandika barua ya uchumba.
Her son had written an engagement letter.
Nilimuona mama mmoja pande hizi.
I saw one woman on this side.
Akasema akamwambia mwanawe nipe hiyo barua.
She told her son, bring me the letter.
Kumbe alikuwa anajua kuna mambo yanaendelea.
Yet she knew there are issues here.
Akampigia simu huyo mama wa msichana, akamwambia nitembelee siku moja tuonane
She called the girl's mother and said, let's meet one day in Kongowea Market, and gave her the letter.
hapo soko la Kongowea. Akamwambia shika hii barua.
Okay?
Kuonyesha huyo mama alikuwa amependa huyo mwana awe mkasa mwana.
Showing the mother had loved the daughter.
Sasa hakutaka iende humu humu.
So she didn't want some ways to be cooked in here.
Akamtafuta huyo mama wa msichana, shika
So she sought for the girl's mother and gave her the letter.
barua, pelekea mwana.
The letter, take to your daughter.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, kama utaifuata ndio uijibu kwamba sitaki, nimepelekwa na mama mwenyewe, utaipata wapi?
Now, if you follow and answer, it has been taken by the mother herself. Where will you get it?
Haleluya!
Hallelujah.
Msifanye hivyo,
Don't do that.
mtafanya watu.
You'll make people.
Si tunaomba kila mmoja aolewe, ana miaka ngapi, ana miaka ngapi.
We pray everybody to be married, whichever the year.
Waweza kuona mtu anacheleweshwa, kumbe kuna mwingine naye anacheleweshwa, maana ndio ubavu wake.
You can see one being delayed. Yet there's one being delayed too, because that is her ribmate.
Mwingine anangojwa, yuko kwa shetani, yuko utumwani, anangojwa aokoke, aokolewe.
One is waited, is in the devil's side. He's in slavery. He's waited to be saved and be saved.
Na sasa Mungu anaona kijana yule ameokolewa, dada yule ameokolewa, haya sasa wacha aende.
So God is saying, that boy is saved and that sister is saved. Now let them come together.
Maana Mungu alikuja kuokoa, Yesu alikuja kuokoa wanyonge.
Because God came to save. Jesus came to save the weak.
Wewe unahukumia mtu na maneno ya mwaka jana, na ametubu, amefikia msamaha.
You are condemning one about last year's affairs. And she has repented. She has got to forgiveness.
Yesu hakuja kuangamiza, hiyo ni roho ya kuangamiza.
Jesus never came to destroy. That is the spirit of perdition.
Yesu alikuja kuokoa.
Jesus came to save.
Mwe watu waokoao, na mnapookoa wengine nao mtaokolewa.
Be people who save. And whenever you save other people, shall be saved yourself.
Kuokoa mwingine ni kumtendea mema mwingine.
Saving someone is doing good unto him or her.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine walirudi nyuma humu wakateta.
Some backslid here and argued a lot. Okay.
Hapa panafungwa harusi kwa yeyote atakaye hapa kwa headquarter.
We matrimonize, and anyone who wants to be matrimonized here, whether you come from Mazimbani, when you say my wedding to be matrimonized in headquarters, I'll come.
Watoka Mazimbani, ukisema harusi yangu ifungwe headquarter itafungwa. Watoka huko Miani Nyore,
Whether you come in Muyani Nyore, wherever you want.
popote unapotaka. Hakuna hata hapa kuna watu fulani ndio harusi zao zifungwe hapa na wengine hawastahili.
No limit. Some people, their weddings to be, and some don't deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watoka wapi ukisema harusi yangu ifungwe headquarter, njoo itafungwa hapa hapa.
Wherever you come, when you say my wedding to be solemn in the headquarters, come, it shall be solemn right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuna maneno yalikuwa huko nyuma huko.
That's why some issues were there in the past.
Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
The old is gone, they become new now.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mwanzilishi alikuwa hajui hayo yanapikwa wapi.
The founder mother never knew this.
Anaona labda kiongozi anajua.
She's thinking maybe the leader knows.
Kumbe alikuwa yanapikwa humu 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 humu.
Yet they were cooked inside here.
Yamekwisha kwa jina la Yesu.
They are done in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine alikuja na wageni wake wametoka kazini kwake, amewaambia harusi yangu itafungwa headquarter Miracle Revival.
One came with the visitors here from his place of work. He has told them, my wedding shall be solemnized in the headquarters Miracle Revival.
Wakaja, walipofika hapa anaambiwa haitafungwa hapa, itafungwa huko.
They came. When they came here, they were told it to matter.
Waliporudi huko akamwambia usidanganye hata wewe ni miracle.
When they went back to work, they said, don't deceive us, you're a miracle member.
Miracle wa wapi wewe? Mbona ilikataliwa haikufungwa hapa?
Why was it rejected? It wasn't matrimonial.
Ikafungwa mbali, umuongo.
Then it was taken very far. You are a liar.
Kijana akarudi nyuma.
The boy backslid.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulitutoa mbali huku unasema tunaenda Miracle Revival headquarter.
You took us from far, taking us to Miracle headquarters.
Harusi yangu itafungwa hapo, njoni.
Yet, why?
Mbona tulipokuja mbona haikufungwa hapo?
It was not matrimonial there.
Mbona ukazuiliwa na wazee?
Why? Why are we stopped by the elders?
Na hata wazee hawajui.
And the elders don't know that time.
Amen.
Amen. You're a liar.
Muongo, kumbe wewe si mshirika wa Miracle Revival.
So you're not a follower in Miracle Revival. Okay.
Na kumbe mambo hayo hata mwanzilishi mama hayajui.
Yet these issues, the founder, our mother, never knew that.
Yeye anaona labda kiongozi anajua ameamua hivi, au wenyewe wamechagua hivyo.
She is saying maybe the leader knows, or maybe they've chosen to be that way.
Hiyo ni chuki.
That is hatred.
Hapa kuna funga harusi, yoyote yule, watoka wapi, watoka wapi.
A wedding is matrimonial here. Anyone from wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nina masaidiano mengi hapa.
I have so many things to be helped here.
Usione harusi mimi niko inafungwa na mwingine ukasema labda ni upendeleo, labda anafunga za watu aina fulani peke yake.
Don't see a wedding being solemnized by someone and then you say,
Utafanya kazi peke yako, kila kazi ni wewe.
will I be doing everything?
Na kazi za Mungu ni masaidiano.
At the work of God, we ought to help each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekuja umefungua harusi, makasisi wako wengi hapa.
You've come, you've been solemnized. The preachers are many here.
Naweza kusema Pastor Ng'ombe, maana yeye ana cheti cha kufunga harusi.
You can say Pastor Ngombe, because he has a certificate to matrimonize.
Au Pastor nani huyu? Maana huwezi funga harusi mpaka uwe umepewa cheti na serikali.
Because you can't solemnize, yet you are given a certificate by the devil, by the government.
Na wako baadhi yao tuliwatafutia vyeti.
And there are some we give certificate for them.
Na awe yuko hapa, namwambia funga harusi leo ndugu. Na sisi tutakaa na mzee anafunga.
And if they are here, we'll assign them to solemnize here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana siku moja zaweza funga hata harusi tano, mimi mmoja nitaenda huko na huko.
Because one day, even five, we can solemnize.
Ndio tukapewa vibali vya wengine wengi wako huko.
That's why you're given the certificate for other to do.
Kwa hivyo hata kama unatoka Bamba, unatoka wapi, na useme harusi yangu nataka ifungwe headquarter, ilete, tutaifunga hapa.
So wherever you come from, be it Bamba, and you say, my wedding to be solemnized here, you bring, will solemnize.
Mradi mwenyewe una safari yako ya kwenda paka huko.
So long as you have your means of traveling.
Lakini leo hata ukasema inafungwa huko mtoni,
But today, even if you say you are solemnizing down in the river,
na wasema nataka mnifuate huko, tutakufuata huko.
and you say we follow you there, we'll come there.
Popote pale wataka tutakufuata.
Wherever you want, we'll follow you.
Ni headquarter, ni Mwangoloto, ni Bamba, ni Kinango, ni Mazimbani.
Be it in the headquarters, be it in Mwangoloto, be it in Bamba, be it Kinango, be it Mazimbani.
Msitie watu chuki kwa mambo ambayo hayako.
Don't get people to hatred in issues that don't happen here.
Ya kale yamepita, sasa yamekuwa
The old is gone out, they become new.
Tukashangaa hata Sami Gharama naye anafunga huko mbali kivipi?
You are surprised, Sami Gharama to be solemnized in Mtwapa.
Mzee, watu wana maneno mengi hela. Mungu
The old man is just okay and clapping and clapping here.
marehemu.
Okay?
Na wengine nao pia hivyo hivyo.
And some to the same.
Watu ambao
People whom
uende mbali ndio safari urudi huko tena.
you go far, costing yourself, and your home is just neighborhood here.
Na mji uko hapa hapa kando. Haleluya.
Hallelujah.
Ya kale yamepita, sasa yamekuwa Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita.
The old is past. Now they become new. Behold, behold, when one is in Christ, the old is past.
Twendeni mbele.
Let's move forward.
Haleluya.
Hallelujah.